Yawezekana kuna mahali nilikosea. Inaweza kuwa sikuwa na vingi ambavyo ulivihitaji, lakini sidhani kama haya ndio malipo yangu. Nini maana ya mahusiano? Nani ambaye amekamilika? Hivi unadhani nami sikuona mapungufu yako? Kwa nini lakini unilipe haya? Usaliti upo katika maisha, ila sio wa kiwango hiki, tena sio kwa staili hii. Sasa unataka nikamshirikishe nani haya ulionifanyia? Maana yule niliyemwamini na kumshirikisha ndio umeona awe pumziko lako. Umenisaliti, ukanisaliti na bado ukaona ubandike muhuri wa moto kwa kumpa ujauzito niliyedhani ni rafiki wa maisha. Sijui hasa nani wa kumlaumu. Ni mimi mwenyewe? Ni yeye rafiki au ni wewe? Umeniumiza sana. Umeniachia jeraha kubwa sana. Bado ulikuwa na nafasi ya kunifundisha au kunielekeza. Kwani nilizaliwa nikiwa na mapenzi? Ila tambua mapenzi ni vitendo, bado ningejifunza na kuwa kama vile utakavyo. Hivi ni kweli ukumbuki chochote juu yangu? Ni kweli rafiki yangu alinizidi kwa kiasi hicho? Mbona ulidiriki kutamka hata mbele yake kuwa mimi ndio chaguo lako sahihi? Au ndio maneno hayana kikomo? Naumia sana. Naumia mimi. Sijui kipi cha kurekebisha, maana hukuwahi nikosoa kwa lolote zaidi ya sifa kemkem juu yangu. Sasa sijui katika sifa zako juu yangu kulikuwa na mapungufu. Umeniachia majeraha makubwa, umeuvuruga moyo wangu. Nimepoteza dira, nimepoteza tumaini, ila bado nahitaji kuishi. Natamani kuamka tena, natamani kucheka tena, napenda kurudia katika zile hisia ulizonikuta nazo. Naamini Mungu atanishindia na kunipa nguvu mpya. Sina la kusema zaidi ya asante. Asante kwa yote, asante kweli. Kila la heri. Mungu awalinde na kuilinda furaha yenu. Asante.